Ni muhimu sana ukaielewa, kwa maana ya kwamba wewe ndiye mwenye afya yako wa kwanza, si ndio? Hebu mniambie, hivi kuna serikali yoyote? Hata mimi hapa ni jenerali, si ndio? Ujenerali wangu hauna maana kama sina askari nyuma yangu. Kiongozi hawi kiongozi kama ataongoza mawe. Tunaelewana ndugu wananchi? Sasa tatizo, unachukua ka klipu kadogo kadogo hivi ulikotumia, kinasambazwa many forwarded many times, halafu bila kujua nyuma yake, kabla hajasema hayo, hicho kilichochukuliwa alikuwa amesema nini. Swala liko hivi, kila nchi ina mkakati wake wa namna itakayowezesha wananchi wake wengi zaidi waweze kufikia ngazi ambapo virusi hivi haviwaathiri. Sasa wengine kama wanaamua kwa matashi yao kutoa mpaka hela ili kuwezesha mtu aone haja ya kwenda kuchanjwa, ni namna tu ambayo wanafikiri itawezesha kupata watu wengi zaidi kujikinga, lakini sio kwa sababu wanarubuniwa ili baada ya kupewa hela wakafe. Hakuna kitu kama hicho. Kiongozi gani ataendea, atamuongoza nani kama raia wake wanakufa? Hizo mbinu za wengine hizo tuziache, tuzingatie kwanza ni nini maelezo ambayo yataweza wewe kukupa elimu ya afya yenye tija na kufahamu kwamba mwisho wa yote mwenye dhamana ya afya yako ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Sasa hayo mengine mara unachukua kama unasambaziana, wengine nao wana ajenda za kwao, lakini mimi nakupeni ambayo kitaalamu ndio tumeshafanyia kazi vya kutosha, na mpaka kufika mpaka rais anachanja. Unajua vitu vingine lazima utambue kwa hivi kwa kweli wote sisi ni wajinga, hatujui taarifa. Mpaka mimi hapa jenerali mzima ninaanza kuzungumzia hiki ambacho ninajua kwamba kingekuwa na madhara. Inawezekana hilo? Ili nipate nini kutoka kwako? Kwa hiyo ndugu wananchi, tufuate elimu ambayo ni sahihi, tusijibakize kwenye vile vikundi kundi vya kujipotosha. Wewe mtu akikuletea, muulize maswali ambayo yanashindwa kujibika, atakwambia nilisoma fulani, nilisoma fulani. Nenda kwa mtaalamu wa afya.